Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Mtume Elvis. Natumai kila mmoja atakuwa ni mzima na wabuheri wa afya. Na kwenda kuwasomea kitabu cha Mathayo 22 mstari ni wa 14. Neno linasemaje ndugu yangu? Walioitwa ni wengi, ila walioteuliwa na Mungu ni wachache. Unajua ni kwa nini nimesimama katika andiko hili ndugu yangu? Nimekuwa nikipata maswali kutoka kwa watu mbalimbali na wengine wakiomba ushauri au wakiuliza, ninaweza kujua namna gani ikiwa mtume ambaye ananiongoza anamtumikia Mungu ama ameteuliwa na Mungu? Hiyo nikamweleza nikamwambia katika kitabu cha Mathayo 7:15 hadi 20 natuambia kwamba tutawajua kwa matendo yao. Je, mtumishi wako ameteuliwa na Mungu? Utamjua kwa matendo yake. Ndugu yangu, kuwa mtumishi wa Mungu sio kwenda Bible school. Kuwa mtumishi wa Mungu sio kuwa na PhD masters. Ndugu yangu, kuwa mtumishi wa Mungu sio tu kubeba Biblia na kuhubiri Injili. Kuwa mtumishi wa Mungu ni kutenda kama anavyotaka Mungu. Ndiposa Yesu hata alipokuwa na wanafunzi wake aliwaambia, tazama siku kuja niyatende mapenzi yangu. Ilikuwa ni katika kitabu cha Luka 21 pale Yesu alipokuwa anaona hatari imekaribia, naye katika hiyo hali aliomba akasema, E Bwana, ikiwa yote haya ni kwa mapenzi yako, naomba yatimie, ila sio kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yatimie. Umejifunza nini katika andiko hili ndugu yangu? Maana yangu ni kwamba katika nyakati tulizo kumeinuka mitume na manabii na ambao wanasema kuwa wameitwa na Mungu na wengine wameteuliwa na Mungu. Unawezaje kujua ukiwa umeteuliwa ndugu yangu? Huenda ukawa umeitwa lakini haukuteuliwa. Kutumika tu, mimi naweza tumika nikahubiri vizuri, nikafanya miujiza, nikatenda mambo mengi duniani, lakini ikawa sikuteuliwa na Mungu. Maana neno linatufundisha katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 14 ya kwamba ni wengi walioitwa ila wachache ndio walioteuliwa. Je, mtumishi wako ameteuliwa na Mungu? Utamjua kwa matendo yake. Matunda anayoyatoa yanadhihirisha wazi ikiwa anamtumikia Mungu au anatumikia injili wanayotoa kulingana kwa kufata matamanio ya moyo wao, inadhihirisha kwamba hawamtumikii Mungu. Katika kitabu cha Mathayo 7:15 hadi 20 natuambia kwamba tutawajua kwa matendo yao. Ndugu yangu, ikiwa ni wewe ni mmoja kati ya hao ambao wamekuwa wakihudhuria na kushiriki ibada katika madhehebu na ambayo yanaenda katika matamanio ya moyo yao, basi jua utakuwa umepotea. Neno latuambia kwamba imepasa kila mmoja aenende katika njia ya kumpendeza Mungu. Je, mtumishi wako ameteuliwa na Mungu? Utamjua kwa matendo yake. Matunda anayoyatoa yanadhihirisha wazi ikiwa anamtumikia Mungu au anatumikia moyo wake. Wote ambao wamenisikia, asanteni.